Subhanahu wa Ta'ala, wala sio ya kwangu. Mtume Muhammad, nisije nikatoka kwenye mada, anasema mal faqru akhsha alaikum, mimi sio ufakiri wenu unaouochelea kwamba mimi ni fakiri sina hela ya futari, mimi ni fakiri sina kipando, mimi ni fakiri sina nyumba, mimi ni fakiri sina nguo. Sio huu, sio huu. Walakin akhsha an tubsatu alaikum dunya, nachokiogopea kwenu ni dunia kukunjuliwa kwenu, ikawa dunia imekunjuliwa, iko pana, mnatembea mnavyotaka, mnafanya mnavyotaka. Hili ndilo naloliogopa mimi. Mtume Muhammad anasema sio fakiri, ni bora uwe fakiri, lakini dunia haikukunjuliwa kwako. Ndugu zangu, kukunjuliwa dunia ni kwamba kila kitu kwako kuwa rahisi, unafanya unachotaka kwa wakati unaotaka, kwa nafasi ulionayo. Anasema Mtume Muhammad, barakallahu fikum, barakallahu fikum, hilo ndilo analiogopa. Anasema fatanafasuha, mtashindana, kama tatanafasuha. Lakini kabla ya hili neno, kama busitat ala man kana qablakum, kama ilivyokunjuliwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Dunia ndugu zangu ilikunjuliwa wa kabla yetu. Mnamfahamu Musailamatul Kadhab, mnamfahamu Abu Jahal, mnamfahamu Qarun, mnamfahamu Haman. Qaruni huyu alikuwa ni mbabe, hakujapatikana mbabe kama yeye. Hii dunia kuna watu wanatajwa ni wababe, kina Netanyahu, Benjamin Netanyahu wababe, kina Trump wababe. Hawa ni cha mtoto. Hakuna kitu chochote katika zile mamlaka na zile pesa na ule uwezo waliokuwa nao. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Qaruna kana min qaumi Musa, Qaruna alikuwa ni katika watu wa Musa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kunuz, wa atainahu minal kunuz, tulimpa kanzi, benki. Kama dunia hii amiliki benki ya dunia. Tena si hile haitoshi, anasema inna mafatihahu latanuu bil usbati alquwa, benki ambazo, kanzi ambazo funguo zake wanashindwa kuzibeba wenye nguvu. Leo hiyo benki ya dunia funguo zake hata mimi nazibeba, lakini benki ya Qarun watu wenye nguvu duniani hawawezi kuzibeba zile funguo. Lakini watu wake walimwambia la tafraha, usiringe, usijivune, inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuringa. Alisema nini? Qala innama utituhu ala ilmi indi, haya yote niliyopewa ni kwa sababu ya ilmu yangu, uwezo wangu. Ndugu zangu, huyu Qarun nimetolea mfano. Leo sisi duniani hapa tunashindana na hii dunia kama walivyoshindana hao waliopita, lakini anasema Mtume ikawaangamiza huyu Karuna. Mpaka leo Allah anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tulimdidimiza kwenda ardhini, mpaka leo anakwenda ardhini, mpaka Ijumaa ya leo anaendelea kwenda chini. Na alikuwa na mali ingeweza kumfaa, alikuwa na kila kitu. Kuna huyu anaitwa Firauna, alimwambia Haman, ya Hamanu ibni li sarhan la'alli attala'a ila ilahi Musa, ewe Haman nijengee mnara nikamuone Mungu wa Musa. Na ulijengwa mnara. Kuna wababe kama hawa, kuna watu wajeuri kama hawa walioweza kujenga mpaka minara wakamchungulie Allah. Wewe ni nani? Tumeambiwa khutba hapa, lengo kubwa ni kutuleta ile khutba katika kujitambua tuko mahala gani, tuko katika mwezi gani na katika zama gani. Kila mmoja hapa ni muhanga, kila aliyekuwa hapa. Hivi nyie mnafahamu kama Tabora hapa, Tabora, mkoa wetu wa Tabora ni katika mikoa inayoongoza kwa mashoga? Mnajua hilo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wewe umekaa hapo unajiona mzima, mwanao anaweza kuwa ni, wanasema bahati mbaya, hasara. Unakaa na mtoto ambaye wewe unamuona yuko sawa. Kuna watu leo tuko humu ndani lakini tumeharibikiwa kule nje. Ukiambiwa kaa msikitini, lengo ni kujenga hizi tabia. Ndugu zangu, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Huu fisadi unaoona huu uliodhihiri bara na pwani ni kwa sababu sisi wenyewe tumeyachuma kwa mikono yetu yale matatizo. Mwenyezi Mungu hajayaleta haya. Allah aliyaondoa mambo haya ya kusagana na ushoga, aliyaondoa, akamleta mtume maalumu kuja kuyaondoa. Leo nchi yetu imeathirika, sisi tunaona ni jambo la leo. Toka mwaka 2016 kampeni ya kufanywa sisi kuwa mashoga, kuwa mahanithi imeanza muda mrefu. Takwimu zimetolewa, sisi tumesikiliza, lakini mimi nilikuwa nikisema sana hapa katika mimbari hii. Hapa tuna vijana wametoka masokoni, wametoka kwenye bodaboda, lakini wamekuja humu ndani, lengo wakutane na mashehe wapewe maadili. Maadili ni madaris, maadili ni misikitini. Leo kama hatakuwa watulivu katika nyumba za ibada, ina maana tumejijasiri, tumekuwa mashujaa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tutaweza kutengeneza hali zetu. Lazima tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nasema kama mzazi na kama shekhe, hali tulionayo duniani sio hali ya mtu kukaa akatafuta wapi akajinasue. Mahala pekee ni kwenye Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume. Inna hadha alqur'ana yahdi billati hiya ahsan. Qur'ani pekee ndiyo itakayoweza kutuondolea haya. Juhudi zifanyike, sauti tupaze, lakini mwisho wa siku tuingie kwenye Qur'ani na Sunna. Tuwe tayari kuyaacha ya dunia. Ndugu zangu, mmeambiwa Abubakarin alitoa mali yake yote kwa ajili ya lillah, na alichoambia umeacha nini? Akasema nimemwacha Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Aya, wewe uko hapa umeswali vizuri hapa, unakwenda nyumbani, hujui mtoto wako analelewa vipi, hujui mtoto wako amekwenda wapi. Baada ya muda si mrefu unakuja kupata mtoto hafai. Ni aibu kubwa. Nimalizie kwa kusema maneno haya kupitia Qur'ani. Wote tunamjua Nabiullahi Luti. Huyu ni mtume maalum aliyepelekwa kwa kaumu maalum waliokuwa wamehuisha jambo hili. Hili jambo halikuwepo duniani. Walutan idh qala liqaumihi ataatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Na watu wa Luti alipopelekwa mtume wao Luti akawaambia, enyi jamaa zangu, mnafanya ovu halijapatwa kufanywa duniani. Innakum lataatuna rijala shahwa, mnawaendea wanaume kwa matamanio, min duni nisa, kinyume na wanawake. Bal antum qaumun musrifun, nyinyi ni watu mnafujo. Fama kana jawaba qaumihi, halikuwa jibu la watu wake illa anqalu, ila walisema akharijuhu min qaryatikum, watoeni katika mji wenu. Innahum unasun yatatahharun, hawa ni watu wanaopenda usafi. Ina maana kwamba lile liwatu si kitu safi. Nilipata kusema hapa, ilifika mahala liwati na athari mbaya, inaambukiza vibaya, kwa sababu yule ambaye anashughulikiwa akishakuwa kalianza hilo jambo na limemtelekeza vibaya, limemwacha pabaya, huyu hawezi kukubali kukaa nyumbani hivi hivi mpaka amtafute wa kumshughulikia, na atalifanya li jambo hata kwa gharama, kwa sababu ni jambo ambalo Allah aliliharamisha na kule nyuma hakufai, Na kwa sababu hili jambo ni mtihani, Allah anamtia mtihani, anakosa haya, anakosa uwezo, alafu anakuwa kama kachanganyikiwa. Atamfuata hata baba yake mzazi, baba twende ukanishughulikie. Wewe lichukulie tu kawaida hapa. Hatimaye baba anaona kuwa basha. Manake sio hawa watu wanaitwa mashoga, kuna mabasha. Na hawa mabasha ni wabaya mno. Ni wabaya mno. Manake utakuwa ulimwengu wetu ni wa mashoga na mabasha. Limekaa jitu moja likuangalia hata shekhe kidogo, Allah akakujalia umenenepa nenepa, linaanza kukutamani jitu liko msikitini humu. Wa inna ilaihi rajiun. Anakuwa hana yule basha, naye ana kitu kinamuingia, ana mihemko kuliko mihemko anayoipata kwa mkewe. Akimuona mwanaume ndo kama walivyokuwa hawa watu wa Luti. Angalia kisa kidogo ndugu zangu, hili jambo ni zito. Allah anasema wajaa qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyiati qala ya qaumi haula'i banati hunna athhar lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi alaysa minkum rajulun rashid. Anasema Luti, wamekuja wageni wa kimalaika. Wale watu mjini waliposikia kuna habari ya wageni wamekuja wazuri, na aliyetoa taarifa hizi ni mwanamke, mke wake mwenyewe. Walikuja watu mbio mpaka wazee. Vitabu vya sera vinasema wameshika mikongojo, kizee kinakwenda kikapate na kenyewe kikashughulike kule, na wageni ni malaika. Ni jambo baya sana hili, nikilizungumza msilichukulie katika hali ya kawaida. Qur'ani ndio inayosema vikongwe vinakwenda na vyenyewe kuwahi kwenye uhondo kule, na kabla ya hapo walikuwa wakifanya maovu. Luti akawaambia, ya qaumi, jamaa zangu, haulai banati, hawa mabinti zangu hapa. Alijaliwa watu wa kike wengi. Hunna atharu lakum, hawa ni safi kwenu, waoweni. Fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wala tukhzuni fi dhaifi, msinifedheheshe kwa hawa wageni wa Allah. Alaisa minkum rajulun rashid, hivi hakuna hata mmoja hapa mwongofu akawaambia wenzake waache hili jambo? Hakuna jambo kama hili likiingia, hakuna. Ni ulema, ni kilema kama vilema vingine, hakiondoki. Afanyaye na anayefanywa, na ni laana mnaishi nayo mjini. Kuna kheri kweli? Alafu anakuja yule amekuja hapa Tanzania, huyu nani anaitwa Kamala Harris Kamala, sijui mama yule amekuja Marekani, alikwenda kule Ghana, anamsisitiza yule rais wa Ghana, anamwambia kwamba naomba jambo hili lichukuliwe kwa uzito wake, kwa sababu ni haki za msingi za kibinadamu, sio jambo dogo, msichukulie kawaida. Watu wamewekeza katika hili, wewe umekaa hapa wala hujali hata kujichukua wewe mwenyewe ukajiangalia, kwani wewe ni nani? Kwani wanafanywa si binadamu kama wewe? Utakuja ugeuzwe wewe, kwa kuwa umekaa kaa haujali mambo ya dini. Shetani ana nguvu, wewe mwenyewe una njaa, unauza nyanya pale, utakuja jamaa anakupa milioni 5, twende. Unatoka kwenye nyanya pale unakwenda kuuza mwili wako dume zima. Sio jambo la kulichekea chekea na kuona kwamba ni jambo la kawaida. Watu washikamane kuliondoa hili. Alafu angalia wewe na mabinti ndani ya nyumba yako, wataolewa na nani? Una dada zako wewe, nani atawaoa? Sisi wote makhanithi, nani atakwenda kuoa? Hawa wanawake watakwenda wapi? Alafu kizazi kitaongezeka vipi? Wao ndio wenye kuzaa. Mwenyezi Mungu ametuumba hivyo. Tumeambiwa kuhusu akili hapa, walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri warazaqnahu min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathiri mimman khalaqna tafdhila. Tumetukuzwa sisi wanadamu kwa kupewa akili. Leo kuku hampandi yule jogoo kumpanda jogoo mwenziwe hata siku moja, wala bata kumpanda bata dume lenziwe, wala mbwa kumpanda mbwa mwenziwe jinsia yake, na hakuna mnyama yoyote anayethubutu hilo.
Mpaka mbwa leo anampanda mwanadamu kwa sababu ya mwanadamu kutokuwa na adabu, anamfundisha mbwa mpaka anampanda mwanadamu. Tumefika mahala pabaya sana, tuko mahala ambapo ni pahatari kweli kweli, panahitaji watu warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mzazi na watoto, unaonaje leo unaambiwa mtu wako bwana ni shoga mjini hapa, wewe unalichukuliaje hili jambo? Unakaa unachukulia mambo mzaha mzaha, kwa sababu tuna kaduka kako pale, una kagari unaendesha, una kapikipiki, unajiona wewe mbabe. Utakuja wewe na baba wako uwe shoga. Hata hao mashoga pia ni wababe, njaa zile na kukosa imani ya dini. Anaona ngoja nilifanya hili labda itakuwa ndo nusura kwangu, kumbe anaangamia. Leo nataka niwaambieni, hata tusipoletewa msaada na magharibi yoyote, tutasurvive vizuri kabisa. Sisi anayetuendesha ni Mwenyezi Mungu bwana. Hakuna kiumbe anayetuendesha, bali yeye ni dhamana. Leo hapo mnaambia mtoe sadaka, hamtoi. Usifikiri kwamba nyie ndio mtawalisha wale ambao tunawachangia hapa. Mungu Allah ndio atakayewalisha. Hii kwetu ni kama sababu tu, hakuna atakayekufa na njaa. Kila mtu riziki yake ipo, imeshaandikwa. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinyama ardhini ila riziki yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukinipa ndiyo riziki yangu ilitakiwa itoke kwako. Sasa leo tufanywe mahanithi sisi mashoga kwa sababu eti tutanyimwa chakula. Si bora tufe tu, kwani tutaishi milele hapa sisi? Hakuna atakayebakia hapa. Ndugu zetu wamekufa, wamekosa nini kwa Allah? Wale waliokwenda mbele ya haki wamekosa nini? Na sisi tuko nyuma yao. Na ni bora uende Allah amekuridhia kuliko kwenda wewe unakuwa ni mabughudh, umeghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaonaje ukiambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati? Na unaonaje ukiambiwa ya ayatuha nafsul khabitha irji'i ila sakhati llahi wa ghadabi? Mwenyezi Mungu atunusuru. Huu ni ujumbe.